Wakazi wa kaunti ya Baringo wameibua wasiwasi kuhusu kudorora kwa hali ya vituo vya afya huku kamati ya afya Seneti ikiendeleza ziara ya kukagua utoaji huduma katika kaunti hiyo. Na kama anavyoripoti Winnie Tuitoek, matokeo ya ziara hiyo yanaonyesha picha ya kutisha ya kutelekezwa kwa huduma na vituo vya afya. Kamati hiyo ilitembelea vituo kadhaa vya afya katika kaunti ya Baringo na kubaini hali ya kushtua katika kituo cha afya cha Kimalel.
Katika kituo cha afya cha Kimalel kilichoko wadi ya Marigat, Baringo Kusini, wagonjwa wanaotafuta huduma wanapokelewa na vichaka katika kituo hiki, hali inayoongeza hatari ya kuumwa na nyoka. Ndani ya kituo hicho, sehemu za dari zimeanza kuanguka, jambo linalotia hofu kwa wagonjwa na wahudumu wa afya.
Leak groups ikaanza kuleak. Ceilings ikaanza kutoka. Sasa tumejaribu kwenda kwa county government watusaidie, lakini they have delayed.
Chumba cha upasuaji katika kituo hicho ambacho kilikusudiwa kushughulikia dharura hakifanyi kazi. Hakuna kitanda cha upasuaji, hali inayosambaratisha kabisa huduma muhimu katika eneo hilo.
What exactly happened to this facility?
Wahudumu wa afya wanasema juhudi zao za mara kwa mara kuomba serikali ya kaunti kushughulikia changamoto hizo hazijazaa matunda, jambo linalowalazimu kuhangaika kutoa hata huduma za msingi.
How I wish the governor and his executive and his members of the county assembly can come and look at this facility. This is so embarrassing. It is so depressing. It is so sad. As a Kenyan, I am shocked that these things do exist in our country.
Baadaye kamati hiyo iliwasilisha matokeo yake ya awali katika bunge la kaunti ya Baringo ikikosoa vikali hali ya huduma za afya katika kaunti hiyo.
Baringo, we have a lot of challenges. We are doing badly in terms of health sector, especially the Eldama Ravine, and also we pass through Kimalel.
I mean, it is completely, completely embarrassing that we can have such a facility. The community around there are crying that that was the facility that was having a huge population.
Kamati ya afya ya Seneti imeonya kwamba kuna haja ya kuchukuliwa hatua dharura ili kurejesha hadhi katika sekta ya afya kaunti ya Baringo. Wameonya kuwa kuendelea kwa uzembe kunaweza kuhatarisha zaidi maisha ya wananchi. Winnie Tuitoek, NTV, Baringo.